Bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana kwenye Sports Update hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Auto Color anauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Yaani hapa pale ambapo unahitaji rangi kama aina ya 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty, High Gloss, zote zinakuwa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani hapa wanaskani sample ya rangi na wanakupatia rangi halisi kabisa bila kukosea. Wanakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi fika pale KP Auto Color. Lakini pia KP Auto Color wanakukaribisha sana kama wewe ni mmiliki wa gari kupata rangi bora itayodumu kwa muda mrefu kwenye gari yako, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wanatupa udhamini mnene sana kwenye Sports Update. Sports Update hapa tunazungumzia tetesi za usajili baada ya michezo ya hapa ndani, ligi zote kukamilika, CRDB Bank Federation Cup bingwa akiwa Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini NBC Premier League tukishuhudia Young Africans yakiendelea kuendeleza ubabe wake mara 5 mfululizo, na tumetoka kuripoti maparedi hapa Simba Sports Club, Young Africans pia wakianza, na umeshuhudia vyote ambavyo vimetokea. Sasa macho yote ya wadau wa soka, masikio yote yanaangaza katika tetesi za usajili. Chanzo changu ni Mwanaspoti hapa akisema kwamba Simba bwana waingilia dili la Msauzi ambaye alikuwa akitakiwa na Young Africans, na Simba amevamia, wanamtaka winga huyo. Mwanaspoti anasema kwamba Simba inaendelea kujenga timu kwa hesabu za msimu ujao, ambapo baada ya kupata kiungo mkabaji sasa iko mezani na winga mmoja ya kushoto ambaye jina lake sio geni pale Young Africans. Yaani ambaye jina lake sio geni pale kwa wananchi, ambapo walipita siku ya juzi kwenye paredi yao. Simba bwana msimu huu wamedhamiria ile kauli yao ya ubaya ubwela. Wakiendelea kusema kwamba mabosi wa Simba wanafanya mazungumzo na winga wa kushoto anaitwa Keletso Makgalwa ambaye amemaliza msimu wa mwaka 2025-26 akiitumikia Sekhukhune ya Afrika Kusini. Makgalwa ni winga ambaye fundi anatumia mguu wa kulia, lakini anapenda kushambulia akitokea kushoto akiwa na kasi kubwa na ujuzi wa kujua kuwapangua mabeki. Winga huyo ni mmoja wa wachezaji waliopendekezwa na kocha Steve Barker akitaka kuongeza mtu mwingine bora wa kujua kufungua ukuta wa wapinzani. Kwenye ripoti ya msimu uliomalizika, kocha Steve Barker ameonyesha kama Simba ikimkosa winga wake mmoja kati ya Anicet Oura au Libasse Gueye inakabiliana na changamoto ya kujenga mashambulizi kutokea pembeni. Barker alitoa mfano ilivyotokea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans pale uwanja New Amaan Complex visiwani Zanzibar kwenye fainali ya Kombe la Muungano, ambapo baada ya kuumia Oura, wekundu hao wa Msimbazi wakawa hawana mashine nyingine kama winga huyo raia wa Ivory Coast. Sasa fahamu kwamba Simba inapambana bado na Makgalwa kwenye mazungumzo hayo yanayofanywa na bosi mmoja wa juu kwenye bodi ya klabu hiyo, ikitaka kufungua dili hilo mapema sana. Sasa fahamu kwamba msimu uliomalizika Makgalwa alikuwa kwenye kiwango bora akihusika kwenye mabao 8 akifunga mawili na kutengeneza asisti 6. Nukuu inasema kwamba bado tunaendelea na mazungumzo, hatujafikia mwisho, ila mwafaka utapatikana. Huyu ni mchezaji ambaye amependekezwa na kocha mwenyewe, kwani anamjua vizuri kwa kuwa alikuwa anamuona huko Afrika Kusini. Tuna machaguo mengi kwenye kila nafasi ambayo tunataka kutafuta mchezaji mpya. Kuna watu wawili mpaka watatu, kwa hiyo tunapambana. Tunataka kumaliza kazi hii mapema ili tuanze mapema maandalizi. Tuna wiki chache sana kukamilisha masuala ya usajili ili tuanze kujipanga na msimu ujao. Sasa fahamu kwamba Makgalwa aliwahi kufanya mazungumzo na Yanga msimu uliomalizika, lakini Sekhukhune ikagoma kumwachia kisha kumchukua mshambuliaji Andy Boyeli kwa mkopo, ambaye naye hata hivyo hakuweza kufanya makubwa pale Young Africans.
Hizo ni tetesi za usajili na chanzo changu kikiwa ni Mwanaspoti. Niachie maoni yako hapo chini kwa vile ambavyo umeona dili hili linavyoenda. Unadhani Simba Sports Club wataliwini na kumchukua mshambuliaji huyo kama vile ambavyo chanzo kikisema kwamba msimu uliopita Young Africans walishafanya naye mazungumzo, lakini pia siku kadhaa nyuma hapa Hans Rafael alishai kuzungumzia pia hata msimu huu Young Africans walikuwa kwenye mazungumzo na mchezaji huyo, lakini baadaye akatoa tena tetesi nyingine kwamba Simba wameingilia dili hilo kasti. Niambie kwamba unavyoona Simba anaweza kawini dili hilo na pengine akatua pale Msimbazi, lakini kwa takwimu za mchezaji huyu akichangia mabao 8, asisti 6, magoli 2 msimu uliopita kwenye kiwango chake bora, unadhani atazisaidia vilabu hivi au pia kuisaidia Simba Sports Club ambayo nimezungumzia hapa? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. KP Auto Color wanauza rangi bora za magari kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo rangi hizi zinapatikana tu pale KP Auto Color. Yaani ukihitaji 2K, NC, High Gloss, Hardener, Tina, Standard, Putty zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. KP Auto Color pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani hapa wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi bila makosa. Wanakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au pia mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi fika pale KP Auto Color. Lakini pia kama wewe unamiliki gari, basi fika pale KP Auto Color kupata rangi bora, rangi original kabisa kwa ajili ya gari yako. Tembelea Instagram page zao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.